Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi, tunaletea sinema ya kihistoria kabisa ambayo ni picha kali kabisa ambayo utaipata katika lugha ya Kiswahili, na mimi msimulizi wako hapa Dr. Rashid Pilingu, na imetiwa maneno ya Kiswahili hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hakikisha unapata kopi yako ya original. Kaseti zinapatikana kwa wingi sana katika jiji la Dar es Salaam, katika msikiti maarufu kabisa, msikiti wa Mtoro na msikiti wa Kiblateni. Hapo ndipo zipo ofisi zetu. Hapo Mtoro uliza Swaimu, ni mtu maarufu kabisa, na Mtoro pale uliza Amru au Mtulia. Ni historia ambayo ina masikitiko makubwa kabisa na majonzi. Pia ndani yake kuna mambo ya kusisimua na mambo ya kufuru kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mambo ambayo utajifunza mengi kabisa kutokana na hii filamu. Kwa ukweli filamu hii ni historia ya ukweli kabisa, ni mambo ambayo yalifanyika katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna vile alivyoanza kufikisha ujumbe wake, kuanza kazi yake ya utume mpaka anakufa. Kwa hiyo kuna mambo mengi kama vile vita vya Badri, vita vya Uhudi na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyasikia sikia tu juu juu, ambapo leo tutaweza kujifunza kupitia filamu hii. Kaa tayari kabisa kunisikiliza mimi msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu. Kwa hiyo sinema itakuwa na waigizaji mashuhuri kabisa ambao wamejitahidi katika kuchukua historia sahihi. Shukrani nyingi sana ziwaendee chuo kikuu cha Al-Azhar Sharif, chuo kikuu cha Kiislamu, ambao wao waliipitia sinema hii na kuipitisha kwamba hiki sawa na hiki hapa kikae hapa, cha huku kikae huku, ili mradi kwamba watu ujumbe wafikie katika sura kamili kabisa. Sterling ni Hamza huyo hapo, na tumezoea kwamba katika sinema nyingi kwamba Sterling huwa hauawi, lakini sitaki kukwambia nini, utaona mwenyewe huko mbele mambo yatakavyokuwa. Na sinema hii tunaitwa Ar-Risala kama ilivyoandika hapo maandishi mekundu, Ar-Risala. Wazungu wanasema the message. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu asili yake ni ujumbe maalum ambao mtume aliandika barua. Barua hizo akazituma ziende kwa wafalme wa nchi kadha wa kadha. Kwa hiyo kukawa na ujumbe ndani yake kutoka kwa mtume kuwaendea wafalme wa nchi hizo tatu. Kwa hiyo kaa tayari uone nini kinaendelea. Kwa hiyo hao ni watu watatu ambao wamepewa barua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazipeleke. Mmoja anaenda Irani, mwingine anakwenda Rome, Italy, mwingine anakwenda Misri. Kwa hiyo anafikisha barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zina ujumbe kuwapelekea wafalme hao. Mtume ambaye amezaliwa mwaka wa 570, alipofika umri wa miaka 40 akapata utume. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akiwa Maka ndio akaanza rasmi kazi ya kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu hasa wale bwana wasomi wa mambo ya history wataona hapo, wataelewa uzuri mambo mengi sana. Wengine wanasikia tu Uislamu na mtume kwamba mambo yalikuwa hivi na vile. Kwa hiyo yote 9, 10, kaa kitako usikilize na uangalie kwa makini hii filamu vipi namna mambo yalivyokuwa. Kwa kweli msafara ulikuwa ni mrefu sana. Vijana hao waliondoka kwa safari ndefu, chukulia kutoka umbali wa kutoka Maka kwenda Italy kwa farasi. Ilikuwa ni safari ndefu si kidogo. Walifuatana, lakini wakafika mahala njia panda, mmoja kushoto, mwingine anakula kulia, mmoja ananyosha. Wa kushoto anaelekea Misri, wa kunyosha anaelekea Irani.
Kwa hiyo kafika katika ikulu ya mfalme wa nchi ya Italy, Rome. Kama unavyojua tena, zamani bado teknolojia ya mambo ya makaratasi na nini, baadhi ya barua ziliandikwa katika karatasi za ngozi, baadhi ya barua zikatengenezewa karatasi fulani.
بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله إلى هرقل عظيم الروم، سلام على من اتبع الهدى. أما بعد.
Bismillahirrahmanirrahim, kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mfalme Hirakl kiongozi wa nchi ya Rum. Ama baada ya utangulizi na salamu, amani iwe juu ya kila mwenye kufuata uongofu na kualika na kuwashauri uingie katika dini ya Kiislamu.
He speaks of a new prophet in Arabia.
Was it like this?
Huyo hapo anachokisema, anazungumza kuhusu habari ya mtume ambaye yuko Arabuni. Hebu lete hiyo karatasi bwana mdogo, tuione hapo. Kwa hiyo mfalme wa Rum ameipokea barua kwa mikono miwili, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Usipokee, usikatae salamu, so zisome, zijue. Yule naye ni katika miongoni mwa hizo barua, huyo anaingia katika nchi ya Iran,
من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم الفرس. أسلم تسلم يؤتك الله.
kutoka kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa bwana Kisra mfalme wa nchi ya Irani, silimu ili upate amani.
جلف الصحراء تعلم عاهل الفرس كيف يركع.
Nyinyi mizoga ya jangwani mnataka kuwafundisha Wafursi namna ya kurukuu.
Muhammad, messenger of God. Who gave him this authority?
من أعطاه هذا؟
Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nani aliyempa mamlaka haya?
رحمة للعالمين.
Amepewa na Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ndo sinema hii ikapata jina Ar-Risala, kwa maana kwamba ujumbe, kama maandishi yanavyoonyesha Ar-Risala Qissatul Islam, yani ujumbe na history ya Uislamu. Ndugu yangu, hii ni sinema kali sana katika sinema ambazo wewe ushawahi kupata kuziona. Kaa ufuatilie uone namna ilivyokuwa. Ndani yake ya sinema hii kuna majonzi makubwa na mambo ya unyama kabisa na ukatili na mambo ya kufurahisha mno, yote utayapata humo humo, na kuna mambo ya kufuru kabisa kabisa. Bwana, kwa hiyo ni historia ambayo imekusanya mambo mengi ambayo inatakiwa ukae kwa makini kabisa, utazame namna mambo yalivyokuwa. Usikae ukisimuliwa vitu vya juu juu, tazama mwenyewe uone vitu vinavyoingia hapo. Hakikisha unapata kopi yako ya original kabisa. Nenda Kariakoo katika msikiti wa Mtoro, uliza Swaimu au Abdu Mwarabu, au msikiti wa Kiplateni pale utamuona Amru, na imetiwa maneno ya Kiswahili. Na mimi hapa msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu. Kwa ushauri na nini piga 0713 494945. Na kwa wale walio maeneo ya mbalimbali wanataka kaseti hizi, piga simu 0713 47 1090, utampata bwana Swaimu. Utaweza kupata hizi kaseti katika namna ya jumla na rejareja na kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ambayo inaonekana hapo kwamba lau kama Qur'ani ingeshuka juu ya milima basi ungeona milima inanyenyekea. Na hii ni mifano anawapigia watu kuonesha kwamba mfano ndio ni kitu miongoni mwa njia za kuwafikishia watu ujumbe. Kwa hiyo hii sinema pia nayo ni miongoni mwa mifano halisi ya historia ya kweli kabisa kabisa, ili watu wapate kufahamu nini kinaendelea.
عبد الله في مكة. مكة الآن ملتقى
Historia yetu inaanzia katika mji wa Maka. Kwanza tunaangalia geography ya Maka, mazingira ya watu wake na namna ilivyokuwa kipindi hicho.
القبائل نزاعاتها.
Walikuwa Waarabu, Makuraish walikuwa walijitengenezea mambo ya ibada za kuabudu masanamu. Kwa hiyo hiyo hapo waliobeba ni miongoni mwa miungu yao waliojitengenezea, akifanana kama popo, mengine inafanana kama ndege, mengine inafanana na mnyama. Basi walikuwa miongoni mwa ibada zao wakichukua mizoga ya mbuzi, ng'ombe na kuwapelekea kama sadaka au mihanga, ile miungu yao.
تحتشد الآن ب306
Mbuzi mzima, ng'ombe mzima wanakula wenyewe vizuri, lakini akifa basi hii ndio inakuwa sadaka ya Mungu.
قريش سيادة مكة، منهم بنو عبد الدار الأثرياء وكبار التجار،
Kwa hiyo wengine walikuwa wakileta pale mchele, mtama, nini wanamwaga hapo kama namna fulani ya ibada na kuomba.
ومنهم بنو هاشم جد.
Kulikuwa na vijimungu mungu kama 360 katika Alkaaba, mungu wa biashara, mungu wa kuoa, mungu wa mambo ya mapenzi. Kwa hiyo mtu anayetaka biashara anakwenda kwenye kimungu cha biashara, anayetaka kuoa anaenda kwenye kimungu cha kuoa, basi ili mradi mambo namna hiyo. Kadhalika Makureishi walikuwa ni wasanii, watengenezaji wa vyungu, vikapu, wasusi wazuri na mambo mbalimbali ya kazi za mikono. Na pia walikuwa na mambo ya biashara mbalimbali, mambo ya kilimo, vitunguu na nini. Na pia ilikuwa na wababe watemi kama huyu bwana kidume aliyoingia anaitwa Umayya ibn Khalaf, amefuatana na mtumwa kijana mweusi anaitwa Bilal ibn Rabaha. Kwa hiyo ameingia na yeye tauni.
بلال.
Twende kijana, twende. Naam. Pia walikuwa ni mabingwa katika mambo ya kukopeshana kwa riba, ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo katika Makureishi. Huyo bwana kazi yake kukopesha, unakopa 100 unalipa 120, 150.
أنا أسدد منذ 5 أعوام،
Mimi miaka 5 naomba unisaidie deni langu lile, nimeshakwama, kwa kunisaidie uniondolee ile riba basi.
فهو لك.
ولكني أحتاج إليه للعمل في حقلي، هو كل ما بقي لي.
Babu anazidi kubembeleza,
الحمار لا يفي بنصف ما عليك. الغلام.
ولدي.
lakini kijana anamfanyia kejeli babu na kumwambia kwamba hapa bana, hapa ni cash cash. Naam, hao pia ni mabwana wakubwa wawili wengine. Huyu wa kulia anaitwa Abu Sufyan ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa masharifu wakubwa, mabwana wakubwa katika Maka.
عام من ذهب. لو وفقت بين الآلهة والتجارة يربو حصادنا يا أبا سفيان.
قافلة الشام أرى طليعتها.
Naona kama msafara huu wa watu wa kutoka katika Sham.
سبقت موعدها.
زد على البئر الشمالية 5 رجال آخرين.
كم نذبح؟ 70؟
اجعلها 100 واحفظ لمكة هيبتها.
Kwa hiyo ilikuwa ni maingiliano makubwa ya kibiashara alikuwepo baina ya Makureishi na watu wa kutoka katika miji ya nje kama vile Sham. Walikuwa wakileta biashara zao na wao wakienda kupeleka.
من علم القوم أن
Naam, vile vile ilikuwa Makureishi walikuwa na mambo ya sanaa vile vile, kama sasa hivi mambo ya kizazi kipya na nini. Basi mambo yalikuwepo wakati huo. Kijana hapo anapiga mistari vizuri kabisa, watu wanamsikiliza namna anavyotoa mashairi.
استلهم العافون نجدته. أشار هذا أبو سفيان
Abu Sufiani kaingia naye kwenda kumsikiliza kijana namna anavyopiga mashairi,
به تمضي قوافلكم.
lakini kutokana na uhodari wake akatunga shairi hapo hapo la kumsifu Abu Sufiani.
هذا الذي عنده للشعر منزلة تعطي بغير سؤال فهي أنساب.
Kamaliza hapo, watu wamefurahi, na Abu Sufiani kwa kuwa ni mtu wa kupenda misifa anampa zawadi kijana. Basi ili mradi kila mtu alikuwa na fani yake, ili mradi mkono unaenda kinywani.
نعم الملك.
Na huyo mwanamke anaitwa Hindu binti Utba bin Rabia bin Abdu Shamsi bin Abdu Manafi, ni binti ambaye alikuwa ameolewa na huyo Abu Sufiani ambaye ameondoka muda si mrefu.
7 أطوال
Naye kaingia sokoni kutafuta tafuta mitandio, shuka na nini.
لزوج أبي سفيان.
خذيه بما شئت يا مولاتي.
Wewe unazidisha bei hata kwa mke wa Abu Sufiani. Ameshindwa bei na kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yalikuwa namna hiyo. Huyo bwana amebebwa juu kwa juu. Huyo ni mtu mtukufu sana katika Makuraishi, kwa sababu huyo ni mtu ilikuwa kazi yake yeye anabuni kwamba anachonga masanamu, ana design, anapata kijimungu, anawapelekea, jamani, safarini na Mungu mpya, nimetoa akali mpya. Basi anawaletea wale wananunua, wanamlipa pesa na kumwabudu. Na huyo hapo ni Abu Lahabi na mkewe. Mara kaingia jamaa ameleta Mungu, awaletea Mungu wa design nyingine.
هذا الرجل الذي يقف هناك من هو؟
Kwa hiyo amempokea vizuri, anaingiza, nipelekeni huko mbali kabisa.
احملوني بعيدا.
Kwa hiyo yeye ilikuwa kazi yake ni kutengeneza tu miungu, ila kuabudu anaachia wenzake.
أخي.
لماذا لا توقفه عند حده؟
ربما يتغير.
Unajua mume wangu tatizo Muhammad, hii miungu yetu mizuri, lakini ndo Muhammad ndo kila siku yeye kazi yake kuikashifu.
أن يعتزل مرتفع
Huenda atabadilika huyo.
الجبل على الفراش الدافئ
Atabadilika mtu miaka 40 anafanya kusudi yule umbea tu.
مثل
Wewe miaka 40 mizima bwana, kazi yake kushinda milimani huko, anaotaota ndoto mara wao sijui miungu yenu Mungu mmoja, yeye Mungu mmoja itawezekana vipi?
على إغضاب العزى ومناة إلهة رخاء
Mwanaume yoyote anakuwa gangari kwa sababu ya wewe Mungu Uza na Manata. Uza na Manata ni miongoni mwa masanamu makubwa kabisa katika hiyo Alkaba.
المنوط
Huyo hapo ndo mungu wao anaitwa Hubal.
بقوافلنا
Walikuwa na masanamu yapatao kama 300 hivi au zaidi.
إلى التهلكة،
أن يتنكر للآلهة على ملأ أمر خطير، بدعة.
جحود، تمرد.
أخشى على محمد من نفسه.
Naam, hiyo ni Alkaba. Alkaba ni mahala ambapo pana hiyo kitu kilicho kama kibox hivi cheusi au kama kinyumba fulani hapo. Hiyo ndo Alkaba tukufu. Alkaba hiyo kihistoria ni mahala ambapo palijengwa toka enzi kabla ya Nabii Ibrahim, kabla yao Makureshi. Makureshi wenyewe wamezaliwa wameikuta, ila wao walichokifanya wakatengeneza miungu yao na kuiweka katika hiyo nyumba ambayo wao waliikuta, si wao walioijenga. Na huyo kijana anaitwa Zaid ibn Harith
رسلك يا زيد.
ni rafiki wa karibu sana wa Mtume Muhammad.
لا، لم نره بعد،
أرسلتني خديجة.
Mzee, nimekuja sijui Muhammad nimemkuta,
لعله في بيت أبي بكر،
labda huenda ipo katika nyumbani kwa Abubakari,
لا يزال إذن في الغار.
3 أيام.
طال غيابه هذه المرة،
maana mimi nina kama siku tatu hivi sijamuona. Vipi wewe, kwani hujakutana naye?
فلست أعرف ما يعني. المرء يرى العالم بوضوح أعظم من فوق جبل.
Lakini huenda yuko katika mlima. Muhammad alikuwa anapenda kushinda katika mlima huo, na hilo pango unaloliona alikuwa akipenda kupumzika mahala hapo. Na hapo ndipo iliposhuka kwa mara ya kwanza Qur'ani, sura ile Iqra au Suratu Alaq. Hapo ndipo alipopata utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kabisa.
اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ambaye amemuumba mwanadamu kwa tone la damu.
إنسان ما
Kwa hiyo Qur'ani zikashuka aya 5 za mwanzo katika sura Alaq, na ndipo hapo alipopata utume Nabii Muhammad kwa mara ya kwanza, na kuanzia hapo akaanza kuwatangazia jamaa zake, ndugu zake na watu wake wa karibu kwanza, kabla ya watu wa mbali, na kuambia kwamba mimi kuanzia leo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah ameniletea mimi ujumbe kupitia malaika wake Jibril alionijia nikamuona live namna hii. Habari zikaanza kuenea na watu wakaanza kumwamini na kuingia katika dini ya Kiislamu.
لا يزال في دثاره، الوحي يثقل عليه حتى لا يكاد يقوى على رفع يده.
Hapo kijana Zaidu ambaye ni rafiki wa karibu Mtume Muhammad, naye baada ya kupata ujumbe huo, naye pia akaanza kueneza kwa watu ama kusana na kuwasimulia namna vile wahai ama ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa ukimshukia, hiyo kuna ilivyokuwa ikimshukia Muhammad.
ماذا أصاب ابن أخي محمدا؟
Habari zilivyoenea na babake mdogo Abu Talib anamuuliza rafiki yake, hebu nieleze nini kilichomkuta mwanangu, nini? Shetani au kitu gani?
أتاه الملك وقال له: اقرأ.
Kamjia malaika kisha akamwambia soma.
فقال محمد: ما أنا بقارئ.
Muhammad akasema mimi sijui kusoma.
فقال الملك مرة أخرى:
Akasema nyingine malaika,
اقرأ.
soma.
وأجاب محمد:
Muhammad akajibu mimi sijui kusoma.
ما أقرأ. عندئذ قال ملك الوحي:
Baada ya hapo malaika akasema kumwambia Muhammad,
اقرأ باسم ربك الذي خلق،
soma kwa jina la Mola wako aliyeumba,
خلق الإنسان من علق،
amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu.
اقرأ وربك الأكرم.
Soma na Mola wako ni mkarimu sana na ni mpole sana.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Amemfundisha mwanadamu yale asiyokuwa, yale alikuwa hayajui.
وكأنما كتبت الآيات في قلبه.
Akahisi kama vile yale maneno yameshaandikwa katika nafsi yake.
فانصرف عنه جبريل.
Basi Jibrilu akaondoka.
عندما خرج محمد من الغار
Muhammad alipoondoka hapo pangoni,
سمع صوتا من السماء يقول: يا محمد، أنت رسول الله.
akasikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia, "Ee Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi ni Jibrilu."
راجعا إلى أهله يحدث خديجة بما رأى.
Basi akarudi katika watu wake na kuanza kumsimulia Khadija na jamaa zake wengine.
أبشر يا ابن عم واثبت، فوالذي نفسي
Ndipo ndugu yake Ali ibn Abi Talib akamwambia, ewe kaka yangu, jibashirie kwamba wewe ni mtume wa umma huu, kwa sababu mtu huyo huwa hamshukia yoyote isipokuwa anakuwa ni mtume.
فما تعرف يا زيد؟
Nani mwingine anajua habari hizi?
أول من عرف خديجة وعلي وأبو بكر.
Watu Khadija, Ali, Abubakar wote wanafahamu. Je, wewe?
أنا ابنه بالتبني.
Na mimi tena hilo swali, mtu wangu wa karibu nisijue habari zake.
احذر أن تعلن هذا الأمر في مكة،
Jihadhari kijana, na kusihi habari hii isije ikaenea katika Maka na kutahadharisha sana.
لن يتخلى عنه أبدا.
Tutaleta machafuko kabisa na kuvuruga amani. Huyo ni babake.
محمد بدعوة عشيرته.
لا أدري بعد.
Kwani Muhammad anataka nini sasa?
الغار، الملائكة، إنها بدعة.
Eti ome mtume malaika kanijia.
يرى أن هذا شأن بني هاشم.
Haya mambo inaonekana ni mambo ya ukoo wao akina Bani Hashim.
بدعة وقد سبق أمثالها.
Vipi itakuwa huu ni uongo wakati mambo yalishatokea zamani?
أو قبل ذلك على نوح وموسى وعيسى وكل الأنبياء.
Manabii wote wa zamani walipata mambo kama haya.
مصعب، من هذا؟
Nani huyo anagonga hodi? Hebu mfungulie kwanza tuone nini. Ameingia Jaafar.
ما بيدك؟
Nini ulichoshika mkononi mwako?
سورة من القرآن.
Hii ni sura katika Qur'ani ambayo imeshuka muda sio mrefu, walikuwa wakisomeana kwa siri kubwa kabisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت،
Jua litakapokunjwa kunjwa
وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت،
na nyota zitakapopukutika, milima itakapoendeshwa na ngamia wenye mimba pevu watakapoachwa,
وإذا الوحوش حشرت،
na wanyama watakapokusanywa,
وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت،
na bahari zitakapowashwa moto, roho zitakapounganishwa na viwiliwili, mtoto wa kike aliyeuawa bila hatia atakapoulizwa kwa makosa gani aliuawa,
إذا الموءودة سئلت، وإذا الصحف نشرت،
na madaftari atakapoenezwa,
إذا السماء كشطت،
kando wa mbingu utakapotanduliwa, na jahanamu itakapochochewa,
إذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت،
na pepo itakaposogezwa,
علمت نفس ما أحضرت.
kila nafsi itajua alichokihudhurisha.
الله العظيم.
Kwa hiyo hayo ni maneno yaliyoshuka muda si mrefu ya Qur'ani.
هناك عندما أنزل الله.
Je, wewe ulikuwepo wakati huo yanateremka maneno hayo kwa mtume?
تحت دثاره
Naam, maneno hayo nilikuwepo, na ilikuwa mtume kwa kweli alitaghayar, sivyo vile tulivyomzoea. Sura yake ilikuwa inahuzunisha, ya huruma kabisa kabisa. Kwa kweli ni jambo la kutoka mbinguni haswa.
ويفيق ويتكلم.
Kwa hiyo walikuwa wakisomeana hizo aya usiku kwa usiku, wanapeana hayo mawaidha tena kwa siri kubwa. Walikuwa wamejificha katika chumba maalumu na kuondoka huo huo usiku usiku, tena kwa siri kubwa kabisa, kwa kuogopa Makureishi wasije wakawafanyia ufisadi. Kwa maana ilikuwa anayekamatwa basi ni adhabu, mtindo mmoja. Kwa hiyo wa kwanza anaondoka, au ni kijana anaitwa Ammar bin Yasir. Nje anakutana na doria. Kwa hiyo ametumia ujanja wa kivita hapo, amejificha hapo. Anatoka huyu, anatoka huyu, basi hivyo mpaka habari inakwisha. Kijana anakata mitaa kuelekea kwao.
Lakini kwa tahadhari kubwa kabisa kuogopa doria, maana kulikuwa na doria kali kabisa ya kuwasaka hawa jamaa. Hatimaye askari wamemshtukia, wanamfuatilia kinyume nyume mpaka nyumbani kwake. Kijana ameshafika nyumbani kwa wazee wake.
عمار، أين كنت؟
Ulikuwa wapi mwanangu Ammar?
لا قلقا عليك. أين كنت؟
Ulikuwa wapi? Basi ile kugeuka kadondosha, kulikuwa na kimungu cha sanamu cha kukiabudu mle chumbani cha kuombea ombea riziki na nini.
غفران، الذنب ذنب.
Oh, Mungu wangu nisamee, nisamee kosa la mwanangu alijua alitendalo.
الحياة.
ولكنه لم يمنح نفسه عونا.
Lakini huyu Mungu anashindwa kujiokoa mwenye nafsi yake. Yeye ameshindwa, wakati mimi napeleka mkono siangeweza kukwepa.
الحق هو الذي يدرك الأبصار.
Nakwambieni Mungu wa haki ni yule ambaye hatuwezi kumuona ila yeye anatuona sisi.
عمار، إننا نرى الآلهة في الكعبة كل يوم. عمار،
Mwanangu, ndio unakufuru namna hii? Miungu hii tunaiona kila siku katika Alkaaba na kuiabudu. Leo hii mimi nimekuzaa mpaka unafikia makamo hayo, unafikiri nani aliyokufikia, aliyokupa akili namna kama sio miungu hii?
مكة كلها تشهد إنه الصادق الأمين.
Huyu Muhammad tulikuwa tunashuhudia kabisa kabisa kwamba ni mkweli mwaminifu, lakini sasa leo kashaanza kuingilia mpaka kudharau ibada ya miungu yetu. Angalia sasa wanetu washafikia hali namna hii.
الآلهة، أي آلهة هذه التي ترضى أن يموت الإنسان جوعا؟
Sikiliza baba, habari ya Mungu nitakaza kutumia akili, kwa sababu angalia mambo yalivyo sasa hivi, mwanadamu wanafanyiana ufisadi, kuuana.
ولا جريرة؟ أتراها آلهة هذه التي تحرم النساء حرية اختيار الصالحين وترضى بأن يكرهن على حياة.
Angalia mambo yanayofanyika sasa hivi ya ufisadi. Leo hii mwanamke anazaa mtoto anamfukiwa mzima mzima akiwa hai, hana makosa yoyote. Mtoto wa kiume akizaliwa ndo anaachwa.
ما كنا لنلتقي أبدا أنا وأنت.
Mume wangu, mtoto huyu maneno aliyoongea, haki ya Mungu sijawahi kuyasikia mimi hata siku moja. Yameniingia swa kwenye akili yangu. Haki ya Mungu tena.
كان أبي على وشك أن يئدني يدفنني كما وأد أختي.
Tena mamangu mie ndivyo kwamba bado mdogo nilivyozaliwa tu, basi baba alikupalisha panga mie nivuzike katika ardhi mzima mzima kama vile alivyomfanyia dadangu. Dadangu ndo hatunaye kishamzika, tungekuwa wawili sisi. Maskini. Leo Muhammad huyu kumbe ametuletea mambo haya. Mwenyezi Mungu kumbe hapendi namna hii. Siku ya kiyama watakuja kuulizwa watu. Maskini itakuwaje siku hiyo? Basi inanitia uchungu mimi.
أظن أنها كانت رقيقا.
Kwa kweli mimi naona hii ndio dini ya hakika kabisa hii.
هو الذي وهبني الحياة.
Na hapa kwa Mungu alioniumba mimi niko hai leo, mimi lazima nifuate hii dini.
إنه العرف.
Mwanangu maneno, mke wangu maneno mawili tu basi ameshakubadilisha maneno ya mtoto.
آلهة ترضى بها لا تستحق أن.
Kueleza haistahiki kabisa mtu kuabudu masanamu, haifai. Na mimi ndo nishaamini hivyo.
علي أن أدرك الفجر مع الرسول،
Basi mama, mimi nitaenda kumweleza mtume habari hizo.
امضي يا ولدي، امضي إلى محمد.
Mwanangu, nenda kwa Muhammad, kamwambie baba na mama na wao washakubali ibada hizi, kwa hiyo wameamua na wao kusilimu. Mtoto huyu
رجلان يتبعان.
nimeona watu wawili wanamfuata mwanetu, sijui ni watu gani wale.
اقرأ اقرأ، محمد لا يكتب ولا يقرأ.
ولكنه يستطيع أن يتكلم.
Walikuwa ni askari wameshampeleka chini ya ulinzi.
يستطيع أن يتكلم، وها أنا أيضا أتكلم.
Mungu gani huyo anaongea eti? Na mbona mimi naongea haya? Eti mnaabudu Mungu, anaongea Mungu anasema, Mungu naye anaongea. Vichekesho kabisa.
محمد يهدي.
إنه لا ينسى حرفا مما يوحى إليه، ثم يملي الذي يوحى إليه على من يدونه.
Kitu ninachokwambieni kwamba Muhammad anashushiwa ufunuo ambao ni Qur'ani na wala hasahau yale anayoambiwa. Si mwenda wazimu, anayosema ni hakika kabisa kabisa.
ألا تقولون إنه يختبئ في دثاره مغمض العينين؟
نعم، ولكن قلبه متفتح.
أنت اركله تقديرا لفصاحته.
لا، ليس هذا هو الحل.
Sikiliza nikwambie, hii Qur'an wala si maneno ya Mwenyezi Mungu.
أن حياتنا رهن بآلهة الكعبة. نحن أصحاب الكعبة، كل عام تحج إلينا القوافل تطوف بالكعبة.
Sisi ndio mabwana wakubwa hii Al-Kaaba hapa. Hayo anayosema Muhammad si mambo sahihi kabisa. Tuko hapa sisi tunatembea katika Al-Kaaba na watu wanakuja kuhiji hapa.
كيف نستبدل 300 إله بإله واحد لا نراه؟ أنتم تقولون إنه في كل مكان،
Jambo ambalo Mungu haiwezekani, Mungu mmoja kila sehemu.
طائف، في يثرب، في اليمن، فوق القمر.
Mungu gani? Taif, Yemen. Mungu mmoja huyo itawezekanaje sehemu zote hizi? Yemen, Maka, Madina.
هم أن يعبدوا إلها واحدا يجدونه في كل مكان. آلهة.
Yaani Mungu mmoja huyo unayemwabudu ambaye anapatikana kila sehemu, Mungu mmoja.
ليس الله اشترى.
Chunga sana kijana. Hakuna Mungu anayeuzwa na kununuliwa.
احذر وانتبه يا فتى.
Tahadhari sana kijana, kuwa na adabu. Usifanye mambo ya kejeli hapa, tushakwambia.
أن هذا الأمي يقرأ لكم أن العبد يساوي سيده. بلال هذا الأسود الذي
Tena mimi nashangaa sana eti huyu Muhammad yule anasema kwamba eti wanadamu wote ni sawa. Huyu Bilali mimi niliyomnunua awe sawa na mimi?
قال رسول الله: الناس سواسية كأسنان.
Mtume amesema kwamba watu wote ni sawa maadamu wote ni wanadamu.
وتمنيهم بسراب الخلاص.
بلال،
Bilali, hebu njoo hapa. Huyu ni kijana anaitwa Bilali ibn Rabaha.
فرق بين سيد في مكة وبين عبد وضيع. أعطيه الصوت.
Sasa wacha tumuoneshe kwamba ajue kwamba binadamu sio sawa, kuna tofauti, kuna mabwana wakubwa na kuna watumwa. Bilali, shika mjeledi, anza kumcharaza huyu kijana ajue kwamba Mungu hakuna Mungu mmoja.
اقتله.
Haya, mchape huyo. Bilali anashindwa kutokana na ile mazungumzo na ule mjadala, amepata imani fulani katika fikra yake na yeye.
اجلده.
Chape huyo.
أطع،
Kijana, umeambiwa unichape, fanya kazi uliotumwa.
افعلها.
Fanya kama ulivyotumwa kijana, okoa nafsi yako. Hawa jamaa watakuja kuadhibu bure kwa ajili yako.
أرأيتم كيف دب الفساد في مكة حتى وصل إلى عبيدنا؟
Ha, unaona sasa mambo yalivyo, kumbe mpaka watumwa wetu wameshakuwa na ufisadi namna hii.
إنني أملك روحك وجسدك منذ اشتريتك يا بلال.
Bilali, toka nimekununua kuwa mtumwa hujawahi kunifanyia ujeuri kama huu. Sasa subiri. Kijana Bilali baada ya kuonekana kwamba na yeye imani ya Kiislamu imeshamwingia, akakamatwa na yeye kutiwa katika mkongoto.
أحد، الله أحد،
Bilali kila akiadhibiwa yeye ni ahad, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja.
أحد، أحد،
Ahad, Mungu mmoja tu.
أحد،
سيدك أم ربك الأحد؟
أحد.
Ahad, Mungu mmoja tu. Piga ua, lakini hapa Mungu mmoja. Habari ya kuabudu miungu mingi ya masanamu, Mungu mmoja tu, Allah basi. Ndipo Makureshi baada hapo akaona mwekee bonge la jiwe kifuani.
ألم تقضوا عليه بعد؟ العبد لا يصيح من الألم، إنه يثير العبيد.
Huyu Muhammad hafai kabisa kabisa, anatuharibia kabisa mpaka watumwa.
أبو بكر يزيدك 100 دينار على ثمن.
Kaingia kijana anaitwa Zaid ibn Haritha, ametumwa na Abubakari, anamwambia kwamba Abubakari atatoa zaidi ya dinari 100 katika bei mtakayotaja yoyote. Tutakupeni pesa mmwachie huru huyu kijana hapa.
200 دينار يا أمية.
Tutawazidisha hiyo bei yenu dinari 100.
محمد، ماذا بعد هذه المزايدة على العبيد؟
Kwanza bora anunuliwe tu huyu. Kashaanza kubadilika kusilimu huyu, hata si hatumtaki vile vile, bora mumuuzie tu huyo aondoke naye.
خذوه.
Haya, mchukueni, lete pesa hiyo hapo. Chukua pesa. Haya, ondokeni naye huyo, sisi hatuna haja naye. Kwa hiyo Bilali Ibn Rabah akanunuliwa ili kumkomboa.
لو احتسيت الخمر
Lakini wakati huo huo binti Utba binti Zaid, Hindu binti Utba, kaka yake Hudhaifa naye kumbe ameshasilimu.
برضاء أبي يا أختاه.
هذا كلكم أولادي.
Wote nyinyi ni wanangu, mnagombana nini sasa? Huyu kama kasilimu, huyu bado, basi mwache.
أمنحك ما تريد ما تشاء.
محمد منحني الطمأنينة والسلام.
Baba, nakueleza Muhammad ndiye aliyeeneza amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hiyo huna cha kuniambia mimi ndio nishasilimu, fanya utakalo. Huyu mzee ndo alikuwa akitesa kule watu waliosilimu, mwanaye ambaye na yeye tayari mtoto wa kiume ameshaamua kuingia katika Uislamu.
ليس من أجلي، أشفق على أبي.
Kaka, msikilize baba, hivi kweli ndio unaacha dini hivi hivi? Kaka, yani wewe ndo umeamua ndo hivyo, muone muone muone.
إن ابن أخيك يسب آلهتنا.
Sikiliza Abu Talibi, hakika huyu Muhammad, huyu mtoto wa kaka yako anatukana sana miungu yetu.
مهلا يا أبا الحكم،
Wameenda kumshtaki mtume kwa babake anayemlea ambaye ni Abu Talib.
ما سكت
Baada ya kufiwa na babake mzazi akawa analelewa na huyu mzee.
هم الذين يتبعونه.
وماذا تقول عنا العرب؟ شباب مكة يقودون شيوخها.
قل لي يا أبا طالب، كيف تختار السماء نبيا يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟
Lakini wewe Abu Talib, hebu angalia huyu mwanao Muhammad. Hivi kweli utume gani? Mtu anatoka anatembea mitaani, anakwenda sokoni, anarudi mitaani, tunaye chakula anakula. Mtume gani anakuaga hivyo?
يهلك أحد الفريقين.
Na kama ingekuwa utume basi angepata mtu mmoja miongoni mwa mabwana wakubwa wawili hapa duniani.
رنا مالا، وإن كان يريد جاها جعلناه سيدا على.
Sasa sisi tunakutuma, kamwambie mwanao Muhammad, ikiwa anataka mali tutamkusanyia tumpe, na ikiwa anataka cheo tutampa cheo, basi yeye atakuwa kiongozi wetu hapa. Nenda kamweleze namna aachane na haya mambo.
إن أراد السلطان أعطيناه مفاتيح.
Pia tunaongeza, ikiwa anataka utawala basi tutampa funguo za Alkaba zishike yeye. Ndipo mzee Abu Talib anaenda kwa Muhammad kumfikishia ujumbe aliotumwa na Makureishi. Lakini katika sinema hii zingatia kwamba sura ya Nabii Muhammad haitoonyeshwa mwanzo hadi mwisho, ingawa hapo Abu Talib amekaa mbele ya Muhammad.
الآن وقد سمعت ما قالت قريش يا ابن أخي يا محمد.
Mwanangu, nimekuja hapa kukusii, nimetumwa na Makureishi, nataka uniambie kauli moja na kuomba. Wamesema Makureishi kwamba sema chochote unachotaka watakupa, uachane na hii habari ya kutangaza kwamba eti hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu Allah. Ili jambo achana nalo mwanangu, unanihuzunisha katika umri wangu, una utu uzima. Abu Talib analeta majibu,
ما أعظم محمدا
wallahi Muhammad akukubali, amekataa katu katu.
عليه الدنيا فيأبى ويقول: يا عم، والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته.
Anasema yeye, baba yangu, hakika mimi kama mtanipa mimi dunia yote na vilivyomo, mimi nishaipuuza, na kama mtaweka jua kushoto mwezi kulia, nikubali, sitoacha mpaka dunia yote ijue habari hizi ninazozisema mimi.
هيا إلى رسول الله أن يجهر بدعوته. سنخرج هاتفين.
Mtume amesema kwamba mambo ya kuficha ficha sasa hivi basi shafika wakati sasa hivi mambo ni wazi wazi, atakayetaka sawa, asiyetaka shauri yake, tunaingia mtaani.
ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر،
Kwa hiyo maandamano ya kwanza kabisa yanafanyika, wanafanya action kuonesha watu kwamba sisi ndio Waislamu, kama mmekubali hamkukubali ndo tayari sisi, maana tunakuonesheni mjue kwamba sisi ni Waislamu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
الله أكبر، لا إله إلا الله محمد.
Kwa kawaida kunapotokea ukelele wa aina yoyote ile katika Maka, basi Makureishi walikuwa wakijikusanya katika Alkaaba, kwamba taarifa zote, habari zote zilikuwa zikitolewa hapo katika Alkaaba tukufu. Kwa hiyo mji mzima wakadhani labda kuna message fulani, kwa hiyo wakakusanyika wote katika Alkaaba tukufu. Abu Lahabi na mkewe nao wanajiuliza kuna nini kwani huko? Hebu tutoke tukajionee kuna habari gani. Watu washajikusanya katika Alkaaba, wanasubiri waone nini, kuna kitu gani kinachoendelea.
أتسمعون يا قريش؟ هل تتركون أسافل مكة؟
Mnasikia nyinyi Makureishi, hivi kweli mnakubali kuachia wapumbavu wachache huu mji wa Maka? Hawa wapumbavu wachache tu mnaoachia huu mji?
نار ذات لهب.
Abu Lahabi anasema hawa watatiwa, kazi yao hawa ni tuwawekee moto, naru dhati lahabin. Abu Lahabi na mkewe wanasema hawa wachomwe moto hawa. Kwa hiyo plani iliyoletwa na mke wa Abu Lahabi, wamekusanya sasa kuni wauwashe moto, moto ambao mwanamke aliuita moto dhatu lahabin. Na hiyo ndio njia kuu ya kutokezea kwenye Alkaaba. Kwa hiyo wamewategeshia sehemu nzuri kabisa ambayo hapo lazima watapita.
أشعل.
Haya, uwashe sasa.
احموا رسول الله.
Jamani, kule ndio hivyo sasa. Hapa tukae tujiweke tumlinde mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume ametengenezewa ukuta madhubuti kabisa ili kumkinga. Juu kuna kikosi maalum cha vijana, hao kazi yao ni mawe tu. Maana yake yani kama ingekuwa ile teknolojia ya mabomu ya machozi hapo sasa ndio ingekuwa ndio
وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Na hapo ndipo ilipoteremka sura Tabbat ya Abi Lahabi wa Tabba. Miangamia mikono ya Abu Lahabi pamoja na mkewe. Na wamepata hasara. Tabbat yada ilishuka hapo. Vijana wakasonga mbele tu, moto wakaupangua, afu wakaingia. Ao. Lengo lao wafike pale pale katika Alkaaba tukufu. Baada ya kuona wameshapenya ukuta wa moto, kijana kamanda anaamrishwa lete vijana. Huyo ni kamanda ambaye alikuwa anaongoza kikosi maalum, kikosi cha kuzuia mambo ya ghasia na nini, zikishindikana vikosi vyote ndio kinaletwa hicho sasa. Naam, kwa sasa hivi sijui ndio kingeitwaje sijui. Kwa hiyo wanasakiziwa kikosi maalum hicho. Kimebeba submachine gani za wakati huo ambazo ndo kama utakavyoziona hapo. Au jamaa wamejishika umbandui hata mmoja, wote wameshikamana. Wanakutana na askari mbele, wanawazuia wasivuke ukuta ule. Abu Sufiani anakuja kushauriana na bwana mkubwa mwenzie nini wafanye.
فليشهد العرب والناس جميعا.
Tunakwambieni nyinyi watu wote hapa.
القضاء عليهم يا أبا سفيان.
Abu Sufiani, watu wenyewe 30 tu hawa kweli ndio watusumbue sisi hapa. Watu 30 tu.
حتى لا يعلو شأنهم بين العرب.
أنتم تصدوننا عن حق الله، عن بيت إبراهيم.
Nyinyi mnatuzuia sisi katika haki ya Mwenyezi Mungu. Hii nyumba iliachwa na Nabii Ibrahim pamoja na mambo yote yaliyopita, nyinyi mnataka kutuonea tu. Natoa ishara kwamba hao jamaa waziwiliwe. Bwana. Kwa hiyo maandamano yanafika pale walipokusudia katika Alkaaba tukufu, maandamano ya kwanza kabisa. Anapanda Zaidu.
Kufikisha ujumbe waliokusudia.
يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون.
Enyi makafiri wa Maka, hatuabudu ila kila hatuabudu mnachokiabudu nyinyi. Mtoe huyo hapo, anatolewa mara moja.
أوقفوا هذا الكذاب.
Hebu huyo hapo mkuu wao wa uongo huyo Muhammad huyo katikati yao hapo, kamateni kwanza, huyo ndo mkubwa wa fitina huyo. Jamaa, ndio hivyo, mtume tumlinde hapa, tuhakikishe hapa wala tufe wote kuliko mtume. Kwa hiyo ilikuwa kinyang'anyiro katika kumgombania mtume, lakini kwa mbali anatokea mtu mmoja anaitwa Hamza. Huyu alikuwa ni mwanaume kweli kweli, si mchezo. Sasa pakapatikana kimya kimoja kizito kabisa. Makureshi wanasema afadhali, maana huyu jamaa ni komando, na Waislamu nao wanasema afadhali kwa sababu huyu jamaa hakubali mtu yote kudhulumiwa mbele ya macho yake. Kwa hiyo sasa wanakuja kuangalia, je, Hamza atakuja kumtetea nani katika makundi mawili yale pale? Jamaa linatisha, maana mpaka watu wote wanajipangua wenyewe kumpisha. Huyu anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib.
باسل ومغوار أنت يا أبا جهل،
Wewe Abu Jahali ndio wewe umewakusanya watu hapa, unaonea?
قاتل رجالا بلا سلاح.
Unataka kuwapiga watu hawana silaha yoyote hapa?
السفيه، ومن أسفه منكم؟
Wapumbavu hawa.
وأنتم
Nani mpumbavu? Nani mpumbavu?
مفتر وكذاب.
Yaani wewe Muhammad ni mpumbavu? Hebu kula kibao hicho kwanza. Kwa hiyo Abu Jahali ambaye alikuwa anaongoza operation yote amekula kofi moja, ameshuka chini.
منكم أحد؟
Na nyinyi hapa vipi mliobaki nyinyi? Kuna yoyote anaweza kusogea hapa?
أنا على دين محمد،
Si mimi nakutangazieni leo mimi niko katika dini ya Muhammad.
فليرد علي ذلك.
Kuna mtu anaweza kunirudishia chochote hapa? Basi hapo ikabidi kila mmoja na kona yake hapo, kinyemela kabisa. Kuna watu wengine wako ngangari namna hiyo, wanatisha. Hamza amesogea mpaka mbele ya mtume mwenyewe.
يا محمد يا ابن أخي، عندما أجوب الصحراء بالليل أدرك أن الله أكبر من أن
Ya Muhammadi, kwa kweli mimi imenijia katika ndoto yangu usiku kabisa, imethibiti kabisa kwamba hakika Allah ndiye Mungu na ndiye mtukufu juu ya kila kitu chochote kile cha duniani.
الأسود يتبع دين محمد.
كلما زدناهم عذابا يزدادون قوة.
Kitu ninachoshangaa, kila tunapozidi kuadhibu basi ndio wanazidi sana kuwa na nguvu.
لا أدري
كيف برجل أمي جاوز 40 يهبط من جبل لا علم فيه ولا.
Lakini mimi nashangaa sana huyu Muhammad, eti mtu miaka 40 wala sio mtoto mdogo, eti anakaa milimani huko basi anaota ndoto ndiye mtume. Na mimi nawashangaa kweli hawa watu wanaomfuata Muhammad, hamna lolote, umbea tu basi.
كيف نقاوم رجلا لا ندرك سر قوته؟
محمد يعدهم بأنهار من خمر ولبن.
Lakini inakuwaje hawa watu wanaume wazima kabisa kumfuata Muhammad? Huyu Muhammad unajua anawaahidi watu eti peponi kutakuwa na mito ya asali, mito ya maziwa, basi ndio wanadanganyika na hiyo maziwa na asali, ndio wanamfuata Muhammad. Lakini wakati huo tayari kikosi maalum kinaendeleza operation kukamata kamata kila anayekutwa amesilimu au taarifa zikiwafikia kwamba fulani amesilimu, basi anakamatwa na kutiwa katika selo maalum na kufungiwa na njaa humo siku 6-7 bila kula wala kunywa chochote.
اتركوه.
Huyo mama anaitwa Sumaya, mama yake mzazi kijana Ammar bin Yasir.
تعال معهما، قيدوه.
Kijana Ammar mama yake ameshawekwa hapo, na yeye anakula mkongoto na kutiwa katika sehemu maalum ya kuadhibiwa.
لا إله إلا الله محمد رسول
Hicho alichoshika mkononi ni kama ni kimungu fulani hivi, anamwambia huyu hapa ni Mungu wako, unasemaje?
محمد رسول الله.
ألا تريد أن تذكر آلهتنا بخير؟ اذكر هبل.
Ukisema Huba ndio Mungu tunakuachia mzee. Haya, sema.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد.
Kijana Ammar anaangalia jinsi baba yake alivyouawa kwa sababu ya kukataa kusema Huba ndio Mungu. Sasa inamgeukia yeye mwenyewe Ammar. Tanua miguu huyo, anatanuliwa miguu na mikono.
أمي الرحمة.
Anaona baba yake kashakufa na mama yake ndio huyo hapo anachanuliwa. Na wengine wako selo huko washafungiwa kama siku 6 bila kula wala kunywa chochote.
وأشهد أن محمدا رسول.
Wako ndani kimya, lakini wanasikia wenzao kwa nje wanavyokula mkongoto. Angalia, Ammar ameshakubali kusema Huba ndio Mungu. Subhanallah.
هبل.
Kijana Ammar baada ya kuona adhabu imekuwa nzito mno, baba yake na mama yake wameuawa mbele yake, akaona hata isiwe tabu, akakubali kutamka Huba ndio Mungu.
اذكري هبل،
We mama sema Huba ndio Mungu, sema ili tukuachilie, vinginevyo tunakuua.
هبل.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
شقية شقية شقية.
Pumbavu, pumbavu wewe. Akamtemea mate usoni. Ndio umenitemea mate, sasa subiri nikuoneshe kazi. Anachukua limkuki.
أين إلهك الواحد؟
Mungu wako mmoja yuko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, ilikuwa ni mateso juu ya mateso. Mara eneo hilo anaingia Hamza bin Abdul Muttalib, komando, mtu ambaye asiogopa watu bali watu wanamuogopa yeye. Huyo kulikuwa hakuna mtu anayeweza kumkamata na kumtesa huyo. Na watu wote walikuwa wanamfatafata yeye ili angalau wasalimike. Alipofika pale Hamza, jamaa wote wakaumwaga. Wamebaki watu tu pale waliofungwa fungwa na nini. Mzee Amari ndio hivyo ameshafariki. Wanakuta mizoga mingi tu hapo, watu washauawa ovyo ovyo tu, maiti zimelala. Kumbe wengine hawajafa bado wako hai.
اخرجوا اخرجوا يا إخوة الإيمان.
Haya, tokeni nje nyinyi hapa, hakuna adhabu tena. Haya, ondokeni. Wengine wametoka wawili tu, wengine wameshindwa kwa sababu ya njaa na kiu, wengine wamekufa kabisa. Kibabu kishaondoka tayari. Huduma ya kwanza inatolewa hapo na Zaid ibn Harith na jamaa wengine. Baba yake na mama yake wameshakufa mbele ya macho yake.
اصبر يا عمار، بشر النبي أبويك وهو يقول: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة.
Subiri ewe Ammar, wala usihuzunike chochote, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba babako na mama yako Mwenyezi Mungu amewabashirikia kuwapa pepo, amewabashiria pepo.
يا رسول الله، كيف أرفع رأسي في حضرتك وقد نلت منك؟
Mara Mtume amefika hapo, Ammar anaanza kumweleza yale ya moyoni mwake.
كيف أفقدني العذاب وعي استنجد.
Ya Rasulullah, wallahi adhabu ilikuwa kali sana. Mwisho nikaona nikakubali mimi, nikatamka mimi Huba ndio Mungu. Lakini ya Rasulullah, najua kabisa kama Huba sio Mungu, Mungu ni Allah. Niliona nifanye hivyo kwa nafsi yangu. Babangu na mamangu niliona pale jinsi ilivyokuwa, nikasema hapana.
اتق الله في نفسك يا عمار، لقد تأثر رسول الله لحالك ودمعت عيناه من الرحمة. لا تثريب عليك إن تكن ما قلت مكرها.
Usilalamike sana ya Amari, Mtume amejua hali yako na imemsikitisha sana, na anasema kwamba wewe ulikuwa umesema kwa sababu ya matatizo tu, lakini haina maana kwamba imani yako imeshaharibika.
لا أمان لكم هنا.
أمرنا رسول الله أن نترك مكة.
Hapa hakuna amani tena. Mtume ameamrisha bora tuondoke katika Maka,
يقول لنا: اذهبوا إلى الحبشة.
na Mtume ameagiza kwamba bora muende katika nchi ya Habash ambayo ndiyo Ethiopia ya leo, kwa sababu huko mfalme wake ni mwadilifu, hapendi watu kudhulumiwa bila sababu. Mara safari imeanza ya kuelekea katika nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo kikaondoka kikundi cha maswahaba katika mji wa Maka na kwenda katika nchi ya Ethiopia huko kwenda kujificha kutokana na matatizo ya kuadhibiwa kila mtu anayesilimu. Na uacha mji wa Maka hiyo. Haya tu. Lakini wewe acha tu mambo mbele kwa mbele tu huko. Yaani Maka na uzuri wote hii ndo tunaiacha hivi. Hebu na huko nako minazi ile, mitende, mashamba. Lakini kwa ajili ya Mungu inshallah. Acha twenzetu. Naam, ndugu mpenda unafuatilia sinema hii, ni mimi msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu, na hakikisha unapata kopi yako original ya Kiswahili ili upate kujifunza mengi. Zinapatikana kwa wingi tu hapa Dar es Salaam katika msikiti wa Mtoro, uliza Swaim. Pana duka kubwa kabisa la kanda audio, video, DVD na msikiti wa Mtoro vile vile. Kama unavyojua tena, jangwani shida maji, wanagawana hivyo hivyo kidogo kidogo kiustaarabu kabisa, angalau kila mtu arambe tu. Baada ya kuona tabu nyingi zimewapata, wakaona hapana, tukimbilie. Kwa mbali wakaona kama kuna askari wanaofuatilia, wakaona hapana, tujifiche hapa katika kivuli cha mchanga hiki. Makuraishi wakatoa kikosi maalum cha wapanda farasi kuwafuatilia wale jamaa ili wawarudishe huku huku.